Swala la kupambana na hizi ajali za barabarani inahitaji mbinu nyingi sana. Kwa hiyo kupongeza RPC, hii ni mbinu uliyobuni, ni mbinu nzuri sana kwa mkoa wetu wa Mbeya, ikienda mpaka ngazi ya chini itatufikisha mbali na kupunguza ajali za barabarani. Na mimi niseme kama kuna kitu ambacho kwa kweli inabidi kiendelee bila kusimama ni swala la elimu ya usalama barabarani. Swala la ajali barabarani, hakuna mtu ambaye hajaiguswa na hiki kitu. Shida iko wapi? Shida kubwa iliyopo sio leseni peke yake, kwa sababu hata wengine leseni wanazo. Ni tabia zetu sisi wenyewe. Unakuwa leseni unayo, kila kitu unacho, umefundishwa, lakini zile tabia na zenyewe zinachangia sana. Mtu anatoka na gari yake huko anakwenda kwenye maeneo ya starehe, alianza na moja, lakini sasa safari moja anaanzisha nyingine, inakwenda inakwenda, mwisho wa siku anaona maruweruwe, lakini bado anataka kuendesha gari barabarani. Wengi wanaopata ajali wala sio wale waliojifunza hivi karibuni. Unajua mtu akijifunza karibuni anakuwa mwangalifu sana, lakini kadri siku zinavyoenda anajifanya yeye ni mzoefu. Hapo ndipo panapoleta shida. Hapo ni muhimu sana kujifunza, lakini sio kujifunza tu, kufuata sheria za barabarani. Na mafunzo haya, kamanda, nadhani tulenge tena na wale ambao wana leseni za siku nyingi, kwa sababu hata mafunzo kuna kitu kinaitwa refresher course ni muhimu sana. Yaani bila refresher hao ndio wanaotusumbua wasio na refresher hao. Shekhe yuko hapa, vitabu vinatuambiaje kwenye kukumbushana? Tunaambiwa fadhakiri inna dhikra tanfaul mu'minin, si ndio? Yaani hapa kwa hiyo ni Kifaransa, lakini tukirudi kwenye Kiswahili wanasema vitabu vinatuambia tukumbushane, hakika kule kukumbushana kutawafaa wale wanaoamini. Ndiyo hiyo tafsiri yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo kukumbushana bado ni muhimu sana. Tusiseme kwamba hawa walishamaliza, hao ndio wanaotuletea shida barabarani.
Kama mlivyosikia awali, tulikuwa tunapata ajali zisizokuwa za lazima, na tukafanya tathmini, mimi na maafisa wenzangu, tukasema tupate dawa au suluhisho la nini kinaweza kafanyika ili tuweze kusaidiana kusiwepo na ajali kwenye maeneo yetu na hususan katika mkoa wetu wa Mbeya. Na naposema kwenye maeneo yetu, ilikuwa sio ajali inatokea Mbeya mjini. Watu wengine wanafikiri tukisema Mbeya wanajua ni kule Mbeya, kumbe Mbeya ni mkoa mzima, hata Chunya zilikuwa zinatokea ajali. Sasa tukapata suluhisho kwamba kumbe si kwamba kama walivyokuwa wanasema ni vibengo, ni vibwengo sijui majini, hapana. Kumbe ni watumiaji wenyewe wa barabara ndio wanaosababisha ajali zisizokuwa za lazima, na wanazifanya hivyo kwa sababu hawana uelewa wote, iwe sisi askari au wale watumiaji wengine wa vyombo vya moto. Kwa hiyo nikasema tuanze na sisi askari wa jeshi la polisi, tufahamu kwanza chombo, alafu tufahamu sheria za usalama barabarani, alafu baadaye sasa ndio twende kwa wengine ambao tunafanya nao kazi. Sasa baada ya kuona hilo, tukasema twende pia kwa majeshi mengine, magereza, uhamiaji, jeshi la wananchi, kwamba tuweze kuungana nao katika mkakati huu wa kupunguza ajali, wasome na wao kwa punguzo lile lile. Wenzetu VETA wakakubaliana na wazo hilo. Kwa hiyo mpongeze sana VETA mkoa wa Mbeya kwa kukubali ombi hili ambalo nililiwasilisha baada ya kuwa tumekaa kwamba punguzo hili liwe kwa wote, lisionekane kwa askari na watumishi wengine. Kutoka kwenye 210,000 ikawa ni shilingi 105,000.
Fupi nieleze ili wazo la kutoa mafunzo kwa watumishi wa serikali lilianza kutokana na maelekezo ambayo niliyapokea kutoka kwa kamanda wangu wa polisi mkoa wa Mbeya Afande Benjamin Kuzaga kwamba nianze operation kali ya kuwakamata askari polisi ambao wanaendesha vyombo vya moto bila kuwa na sifa, kwa sababu wao lazima wawe mfano. Kwa hiyo kama msaidizi wake kipande cha usalama barabarani, nilimshauri afande tutoe kwanza nafasi ya kupata mafunzo na baadaye wapate sifa za kuwa na leseni, kwa sababu sasa hivi leseni utaratibu umebadilika sana.
Hakuna uwezekano ambao unaweza kupata leseni bila kuwa na sifa, na sifa kubwa ni kupata mafunzo.
Sisi kama kamati tunajivunia mkoa wa Mbeya ulikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa ajali. Ilikuwa haivuki mwaka mwishoni Krismasi watu wanakula wakiwa na majonzi kwa kupoteza wenzao, familia au kupata ulemavu au kuanza mwaka vibaya. Na wengi wao walikuwa wakisema huwezi kumaliza mwaka bila gari kuchinja Mbeya. Lakini hiyo sasa inawezekana na tunaweza tukawa mashahidi wote. Hakuna ajali iliyokuwa mbaya katika hichi kipindi chote tangu sheria zianze kusimamiwa vizuri chini ya usimamizi wa kamanda wa mkoa pamoja na RTO wetu.
Mafunzo haya kiujumla yatahudhuriwa na washiriki wapatao 165, askari polisi 135, askari polisi wako 65 na watumishi kutoka idara mbalimbali pamoja na familia zao wako kama 72. Lakini mpaka sasa hivi ambao wamekwisha fanya malipo na kujiandikisha jumla wanafika 90. Lakini mafunzo yote yanachukua watumishi pamoja na askari na familia zao jumla ni 130 kama na tano. Labda naomba niende moja kwa moja kwenye malengo ya mafunzo haya. Mafunzo haya ni mkakati wa kujengea uwezo wa wafanyakazi wa serikali juu ya matumizi sahihi ya barabara, magari yao wapo barabarani. Malengo ya pili ya mafunzo haya, watumishi wa serikali kuwa mabalozi wazuri wapo barabarani, wakiwa wao ndio mfano wa kufuata sheria hizo. Wanaposimamishwa na askari barabarani, tunategemea wao, kwa sababu jamii tunaishi ni moja. Kwa hiyo tunaonana, huyu anajua huyu ni mtumishi. Kwa hiyo yeye kama mtumishi wa serikali awe mfano kwa askari.
Nilipewa tangazo kwamba kutakuwa na hayo mafunzo, na hasa walivyosema kwamba kutakuwa na punguzo kutoka hiyo 205,000 mpaka kufikia 105,000 kwa ajili ya kufanya mafunzo. Kwa hiyo hapo na mimi nikaona kwamba ni nafasi, lakini pia walivyokuja sasa hapa Chunya, kwa sababu unajua watu wengi tulikuwa tunahitaji kupata mafunzo, lakini upo kazini unapata muda saa ngapi wa kwenda labda VETA? Lakini walivyosogeza huduma hapa Chunya, maana yake imekuwa ni rahisi hata sisi watumishi kuingia na kuendelea kujifunza.
Tuna vyombo vya usafiri lakini jinsi ya kuvitumia hatujui. Kwa hiyo kwa mafunzo haya nafikiri tutajua umuhimu wa namna gani tuvitumie tunapokuwa barabarani. Wito wangu kwa madereva wengine ni kwamba kila kitu unatakiwa ujifunze. Ukijifunza, ukielewa, ni rahisi kufanya shughuli yako yoyote ile utaifanya vizuri, kwa sababu utakuwa na uelewa wa ile shughuli unayoifanya. Madereva tunawaomba wa vyombo vyote waje wahudhurie haya mafunzo ili wapate uelewa na wa kuepusha na wengine na ajali barabarani.